Karibu sana mtazamaji kuitazama Kipepeo Digital. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Leo habari ni kwamba taasisi ya Jamii Kwanza Initiative leo wameweza kuzindua jogging ambayo inaitwa Jamii Jogging. Lakini katika makimbizi hayo wameweza kuwa na mabango, nia na madhumuni ni kupinga vitendo vya ukatili. Lakini sambamba na hilo wameweza kutoa msaada kwenye hospitali ya Amana iliyopo Kivule pamoja na kuchangia damu. Ameweza kuzungumza mkurugenzi wao Daniel Migera, amesema kwamba utamaduni mwingine sio wa kuiga kama ya mambo ya ukatili, mambo ya ushoga, hizo sio mila zetu. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Lakini sambamba na hayo tuna maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia na ushoga na usagaji Tanzania. Ninachoelewa ni kwamba ushoga na usagaji si maadili yetu sisi wa Tanzania wala si maadili yetu sisi wa Afrika. Hivi ni vitu ambavyo tunajaribu kukopi na kupesti, tunajaribu kuiga. Sasa sisi kama taasisi tumeamua kupaza sauti, hasa kuhamasisha Watanzania na wanajamii kunyanyua sauti zao na kufika kwenye hatua ya kusema kwamba hapana, kwa sababu hii si jadi yetu na hatuwezi kukubali kulea watoto wetu kwa misingi hiyo. Na ninachoelewa ni kwamba taifa bora ni ile ambalo lina watu walio kwenye malezi bora, na malezi bora ndio taifa bora, malezi bora ndio jamii bora na jamii imara. Kwa pamoja tunaweza, tukiamua na tukaanza kuchukua hatua, tunaweza kuliokoa taifa letu na tunaweza kuokoa vizazi vyetu na watoto wetu ambao wanateseka na kutaabika kwenye hili janga. Sambamba na hiyo na makimbizi tuliyofanya, tutakuwa na kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya ya Kivule, lakini pia baada ya hapo tutakuwa na uchangiaji damu salama. Tunatambua kwamba ni kitu ambacho na serikali inatamani watu wajitolee wafanye. Damu ni muhimu kwa ajili ya afya na maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa tumejitolea na tutafanya tukio leo, na tunaomba watu wote na jamii nzima inyanyuke kwa sasa. Hii ndio rai yetu.
Jina naitwa Salama Amir Mohamed, ni afisa mahusiano katika taasisi ya Jamii Kwanza Initiative. Taasisi ya Jamii Kwanza Initiative ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inajishughulisha sana sana na masuala ya kijamii kama kupinga vita ushoga na usagaji, kupinga vita unyanyasaji wa kijinsia, kupinga vita ukeketaji pamoja na kutetea haki za watoto na kina mama. Taasisi yetu imeandaa jogging ambayo inaitwa Jamii Kwanza Jogging. Na hii jogging imefanyika leo na tumemaliza tukio hili, lakini hatujaishia tu kukimbia. Baada ya hapa tutaenda hospitali yetu ya wilaya ya Kivule, kutakuwa na usafi wa mazingira ya nje ya hospitali, kutakuwa na ugawaji wa katoni za maji pamoja na sabuni kwa wodi za wamama wajawazito pamoja na uchangiaji wa damu salama. Kama mkurugenzi
Naitwa Kasam Ahmed Suleiman, ni mtumishi wa taasisi ya Jamii Kwanza Initiative katika nafasi ya uratibu. Ninao furaha leo hii kuona kuwa kuna programu ya jogging ambayo tumeianzisha na lengo na madhumuni ni kufikisha elimu katika jamii ambayo inatuzunguka kwa maana kupinga ukatili wa kijinsia kwa mama na mtoto, lakini kwa kuhamasisha na kuweza kutoa elimu kwa jamii namna ya kupinga ukatili, lakini pia kupinga ushoga na usagaji katika jamii yetu ya kata ya Kivule. Tulikimbia toka asubuhi ya saa 12 kutokea senda ya Mondole mpaka kufikia Kitunda polisi.
Naitwa Kasam Ahmed Suleiman, ni mtumishi wa taasisi ya Jamii Kwanza Initiative katika nafasi ya uratibu.
Baada ya kufika pale tuligeuka na kuanza kutoa elimu katika eneo la Kitunda, tukaja mpaka eneo la Matembele pia tukatoa elimu, tukafika mpaka senda ya Mondole pia tukatoa elimu.
Ninao furaha leo hii kuona kuwa kuna programu ya jogging ambayo tumeianzisha na lengo na madhumuni ni kufikisha elimu katika jamii ambayo inatuzunguka kwa maana kupinga ukatili wa kijinsia kwa mama na mtoto, lakini kuhamasisha na kuweza kutoa elimu kwa jamii namna ya kupinga ukatili, lakini pia kupinga ushoga na usagaji katika jamii yetu ya kata ya Kivule.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unaweza kuona ni jinsi gani tumewafikia watu wengi sana ndani ya muda mfupi kwa kuweza kuwapa kile ambacho tumekiandaa.
Tulikimbia toka asubuhi ya saa 12 kutokea senda ya Mondole mpaka kufikia Kitunda polisi. Baada ya kufika pale tuligeuka na kuanza kutoa elimu katika eneo la Kitunda, tukaja mpaka eneo la Matembele pia tukatoa elimu, tukafika mpaka senda ya Mondole pia tukatoa elimu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unaweza kuona ni jinsi gani tumewafikia watu wengi sana ndani ya muda mfupi kwa kuweza kuwapa kile ambacho tumekiandaa.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Raya Sefu. Jamani, tunashukuru sana sana kwa zawadi mlizotuletea. Shukrani, jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila heri. Ehe. Basi shukrani, jazakallahu heri, tunawatakia kila la heri na dua zenu zifanikiwe inshallah. Haya.
Kwa majina naitwa Isdola Aloisi, ni afisa mtendaji mtaa Kerezange, lakini pia niko hapa kwa niaba ya afisa mtendaji kata. Nimefika hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa ajili ya taasisi ya Jamii Kwanza Initiative.
Kiukweli ni taasisi ambayo imeleta msukumo mkubwa katika jamii yetu na katika kata nzima ya Kivule kwa juhudi walizonazo za kupinga ukatili wa kijinsia, kuteketeza kabisa mila potofu, kukataa ushoga na usagaji. Kupitia jogging ya leo, naamini hatujafanya bure, kuna kitu kimefanyika. Wengi wamesoma mabango, wengi wameelewa, na naamini ni changio kubwa sana katika jamii yetu na italeta msukumo katika jamii yetu kupingana na mila potofu, kupingana na unyanyasaji wa kijinsia na kutokomeza kabisa ushoga na usagaji. Kwa hiyo nawashukuru na pia
Mimi ninaitwa Dr. Upendo Israel Shuma, ni namwakilisha mganga mfawidhi kwa siku ya leo kwa sababu ametoka kidogo kikazi, ila nafasi yangu mimi ni daktari in charge wa Maternity Complex, jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo mimi ningeongea tu machache kuhusu jengo. Kwa pamoja na tumekuwa na wamama wengi sana ambao wanakuja kujifungulia kwetu, na ninashukuru kwa sababu wengi tumeweza kuwavusha salama. Kwa miezi mitatu iliyopita tumeweza kuwazalisha wamama 669 na wamama wote tunashukuru walijifungua salama, ingawa hapo wachache ambao tumewapa rufaa kwa vitoto vichanga labda ni 13 kwa miezi mitatu, na wamama wajawazito ni 60 na kitu, 63. Kwa rai yangu kwa jamii, hospitali ya Kivule sasa hivi ipo karibu na tuko tayari kufanya kazi pamoja na nyie masaa 24. Kwa wajawazito tunachokiomba, tujitahidi kuwahi hospitali. Huduma zipo, ni masaa 24, huduma za kliniki pia zipo. Tunaomba tuwahi kwa sababu wengi wanachelewa na kupelekea kutokumvusha mama salama. Lakini tukijitahidi kuwahi tunaweza kuwavusha wakina mama salama. Hata wale wachache ambao wanashindwa kuvuka salama tutaweza kuwavusha salama.